Unaambiwa siku fulani hivi ya Thursday au unaweza kusema Alhamis inakuwa ni siku fulani ambayo inamzuka kinoma noma, na kama siku ya Alhamis bado mtu hajakupigia simu kwamba hivi kesho inakuwaje au Jumamosi inakuwaje au Jumapili inakuwaje, basi jua hilo group wewe inabidi uliunfollow kwa sababu hilo group halikupendi. Group zuri ni ile ambayo ikifika weekend kama hii ya leo Alhamisi unaenda unapoa. Na leo bwana, kupitia update zetu za kila siku hapa hapa kwenye PMTV2, guess what? Nakuletea bonge la story ambayo nataka nikudondoshie siku ya leo. Yale yote ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na wambege kila siku utayapata hapa hapa. Na story yetu ambayo kwa sasa hivi kidogo imekuwa gumzo kwa watu wengi. Wengi tukifikiria like hii inakuwaje? Hii inaendeleaje? Baada hii sasa itakuwaje? Sio tunaelewana? So ni kuhusiana na mtu ambaye tunamfahamu, ni mwanamuziki wa kike ambaye anafanya vizuri sana kwenye game na ni mkubwa kimataifa naweza kusema na anatokea kwenye lebo kubwa kabisa na ni mrembo, lakini huyu mwanamuziki pia alishawahi kufungwa, I mean kufunga ndoa. Guess who is this? Si mwingine bali ni Zuchu. Ndugu zangu, hii imekuwa kama kitu fulani hivi tumepitia kwenye mitandao ya kijamii, watu kama ile wamechukulia mbona ili swala lijakaa poa kwa upande wa Zuchu kuna nini hapa katikati? Na uzuri ni kwamba mitandao yetu ya kijamii bwana haijawahi kutuficha hata siku moja. Na guess what, nikasema leo ngoja nikudondoshee hii taarifa ambayo bado hujapewa kupitia mimi Zuchilk, the one and only Chilk peke yake hapa Tanzania. Ngoja nikudondoshee. Hivi una habari kwamba Zuchu ameweza kuunfollow ikiwemo watu wa WCB wote. Ukipitia ukurasa wake wa Instagram Zuchu ambao amewafollow watu ni 11 tu. Sijui tunaelewana hapo kati? Ni 11 tu. Na katika watu ambao wafollow hapo kuna mama yake mzazi na rafiki yake mmoja anaitwa Shamira, kampuni yake mpya na baadhi ya watu ambao wapo katika hao list ya hiyo 11. Lakini kwenye hiyo listi tulitegemea tuone watu wa Wasafi hapa hawapo, ikiwemo watangazaji wa Wasafi au unaweza kusema familia ya Wasafi, mama yake mkwe kama mama Dangote au unaweza kusema wifi yake Esma, na yeye pia bosi wake hayupo, hajamfollow. Sio tunaelewana? Diamondplatnumz hajafollow na inasemekana za chini chini Zuchu bwana ka block Diamond. Na sio hivyo tu. Zuchu inasemekana pia kamunfollow hadi mtu ambaye alikuwa meneja yake. Hapa katikati watu wanasema kuna zipo ambazo za chini chini. Wengi wameingia ndipo zaidi, inasemekana ya kwamba pengine labda Zuchu na Diamondplatnumz baada ya kugombana, maana tuliona hapo juzi Diamondplatnumz aliweza kushare katika ukurasa wake wa Instagram, aliandika caption moja tata kidogo kwamba it's okay to have 2 girls, 3 girls, hata 4, it's okay. Na tukiangalia Diamondplatnumz ni tajiri, ana mahela, ana masasampa, sio tunaelewana? Kwa hiyo na pia ni mtoto wa Kiislamu, anaweza kaongeza wanawake wanne. Kwa hiyo inasemekana pia za chini chini, tumeona dada yetu Maimartha akatupa zile za ndani ndani zile, akaziokota okota akaziweka, akasema bwana Diamondplatnumz kaoa kule Zanzibar. Kwa hiyo pengine labda inaweza ikawa issue bwana Zuchu ndio ikampelekea ili aweze kumunfollow Diamond, kumblock na kuwakataa kabisa watu wa WCB. Akaona kama watu mbona kama wana snitch fulani hivi. Kwa hiyo inaonekana kama Zuchu sasa hivi amebase sana kipekee yake pekee yake kuweza kuipeleka game. Lakini so far hayo mengineyo hayo hatujapata bado true info, lakini tupo hapa ambazo hizi mbili tatu tumeweza kuzisikia kupitia mitandao ya kijamii, nikasema niweze kushare na watu wangu wa PMTV2. Lakini kitu kinachokuja hapa katikati watu wanasema like kupitia baadhi ya comments, Zuchu ni msanii anahitaji management, na isitoshe ukiachana kwamba Diamondplatnumz ni mpenzi wake lakini pia ni boss wake. Sasa zile kazi zake anazozipost itakuwaje? Boss ataziona vipi? Impact labda viewers na vitu kama hivyo. Wengine wakasema, wakaingia deep zaidi wakasema haya ndo madhara kwenye comments hizo. Akasema haya ndo madhara bwana kutembea na bosi. Mwisho wa siku sasa mambo yanaingiliana hadi kwenye kazi, afu mambo yanakuwa very bad. Na wengine wakaingia deep zaidi wakasema Diamond ni mtoto wa Kiislamu bwana, yeye kuongeza wake wanne jambo la kawaida tu. Kwa hiyo dada yetu Zuchu inabidi awe mpole, na kama kweli anampenda Diamondplatnumz basi wamesema inavyosemekana huko kwenye comment, I mean comments nilizosoma, wanasema inabidi sasa Zuchu sasa hivi tu atulie. Na isitoshe tunajua kama Diamondplatnumz ni msanii wa kimataifa. Hizo ni baadhi za comment tu ambazo zimeweza kutrend kupitia mitandao ya kijamii, nikasema niweze kushare na ndugu zangu hapa PMTV2.
Ila pengine labda sasa hivi Zuchu kuna hali ambayo anaopitia na tunategemea labda anaweza kashare chochote kwenye mitandao ya kijamii na tunaweza tukaona tu hapa kuna jambo linaweza likatokea, kwa sababu Zuchu hawezi kukaa tu kimya, yani kimya, yani asituambie chochote. Kuna jambo tu linaweza likatokea hapa katikati. Kama unavyoona kwenye screen yetu hapo unaona kabisa yani hapo Diamond Platnumz hayupo, ambaye alomfollow hayupo. Yani sisi tunaelewana hapo Diamond Platnumz hayupo hapo. So tunaelewana, kwa tutegemee kwamba pengine Zuchu anaweza akatujibu chochote hivi karibuni, au sio? It's a girl here is a chick. Naendelea kukumbusha kama bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama ya kengele. Hivi wewe ndugu yangu mtazamaji unayetazama hapa, ungepata nafasi tu kidogo kana kumshauri Zuhura kuhusiana na haya mambo ambayo yanaendelea mitandao ya kijamii na alichokifanya, utamshauri nini kama msanii, lakini pia kama mpenzi wa Diamond Platnumz ambaye tunamfahamu kama pia ni mke wake? Una ushauri gani kwake? Hebu nenda ka drop comment yako hapo, lakini pia hakikisha umeshare kwa watu unaowapenda, au sio? Kwa sababu utakuwa umetisha sana. It's a girl here is a chick. Let's meet us once again siku nyingine, au sio? Bye bye.